Pale Jangwani nazungumzia Yanga kwa hivi sasa ni furaha tu, kwa sababu wao ndio ambao wanaongoza ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara. Cedric Kaze anasema hivi na mnukuu, bado tuna kazi ya kufanya kwa ajili ya mechi zetu zijazo na naamini kwamba tutafanya vizuri tutakapokuwa uwanjani na tutakuwa bora na imara zaidi. Ni kauli ya Cedric Kaze, kocha wa kikosi cha Yanga, huku akizungumza na kuweka wazi kuhusiana na nyota wake Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos, na jinsi ambavyo ameeleza sifa za nyota huyo wa kikosi cha kwanza cha Yanga. Karibu sana nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante. Big up sana kwa kila mmoja ambaye tayari alishakwisha kuweza kusubscribe na anaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo atakuwepo. Lakini kukumbusha, unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram Voice Kitaa TV, na itakuwa ni mpango mzima. Au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva kwenye Twitter pamoja na Instagram, unaiunganisha tu, itakuwa ni mpango mzima, na hapo utapatana na mimi na tutaweza kufahamishana pia vitu vingine, kubadilishana mawazo ya hapa na pale na kuweza kufahamiana zaidi. Sasa ninayo taarifa kutokea pale Jangwani. Kama ambavyo nimekuambia, kwa hivi sasa Yanga inawezekana wapo katika wakati wa furaha zaidi kuliko nyakati zote ambazo wamewahi kuweza kupitia chini ya kocha huyu mpya, anamzungumzia bwana Cedric Kaze. Na uongozi wa Yanga umesema kwamba malengo makubwa kwa msimu huu wa 2021 ni kuendeleza kupata alama tatu kwenye mechi zote watakazocheza ili kuweza kutoa ubingwa au ili kuweza kuchukua ubingwa wa msimu huu. Na baada ya Yanga kumalizana na Azam ama baada ya mchezo wao na Azam, sasa wanahamishia nguvu katika mchezo wao dhidi yao na JKT Tanzania. Ndo mchezo ambao unafuatia ama ndo mchezo ambao Yanga watacheza, mchezo ambao unatarajiwa kuweza kuchezwa uwanja wa Taifa, kwa maana uwanja wa Mkapa, na wanatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa timu zote mbili, kwa maana ya Yanga lakini pia JKT Tanzania. Yanga chini ya Cedric Kaze, raia kutokea nchini Burundi, ambaye amepania pia kuweza kufanya vizuri akiwa na kikosi hicho cha Yanga, amesema kuwa watapambana kufanya vizuri ili kuwa bora kwenye mechi zao zijazo. Namnukuu, bado tuna kazi ya kufanya kwa ajili ya michezo yetu ijayo. Naamini kwamba tutarudi vizuri na tutapata matokeo tutapokuwa uwanjani na tutakuwa bora na imara zaidi. Ndivyo ambavyo amenukuliwa kocha Cedric Kaze kuhusiana na kikosi hicho cha Jangwani. Wakati Kaze akiwa anazungumza kuhusiana na hilo, ameendelea pia kusisitiza kuhusiana na viwango vya wachezaji wake akiwemo Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos ambaye ni mchezaji ambaye anapata nafasi katika kikosi cha kwanza chini ya Kaze, ambaye pia amekuwa akimpa matokeo ambayo anayahitaji kwenye baadhi ya michezo ambayo ameshakwisha kuweza kuicheza hadi hivi sasa. Nyota huyo ndani ya Yanga amefanikiwa kufunga mabao mawili huku akipiga assist mbili, zote ambazo zilitokana na mipira ya kona ndani ya ligi kuu msimu huu wa 2021. Kaze amesema kuwa mchezaji wake Carlinhos ni mahiri katika kupiga pasi fupi na ndefu zinazofika na kwa usahihi kwa wenzake. Pia uwepo wake ndani ya 18 muda wote wakati timu ikishambulia ni sifa ya kiungo huyo ambaye amekuwa kipenzi cha mashabiki wa Yanga kwa muda mfupi tu ambao amekuwa ndani ya chama hilo la Jangwani. Ametaja sifa nyingine ya tatu ni uwezo wake wa kuweza kupiga mipira ya foul na kona ambayo mingi anayoipiga mazoezini kwa mechi inaonekana kuzaa matunda. Kwa hiyo vile vitu ambavyo anavifanyia kazi mazoezini anakuja kuweza kuvifanya kweli wakati Yanga inapokuwa inacheza. Kaze mwenyewe anasema hivi, namnukuu, mara nyingi nimekuwa nikimzungumzia Carlinhos, ukweli ni mchezaji wa kipekee mwenye faida kwenye timu ambaye uwepo wake uwanjani unaipa matokeo mazuri timu. Carlinhos anaweza asionekane uwanjani muda mrefu, lakini akija kuonekana basi anafanya kitu kimoja kizuri chenye faida kwenye timu, hivyo anastahili kuwepo katika kikosi changu. Ndivyo ambavyo amesisitiza bwana Cedric Kaze na kuongeza kuwa vijana wake, lakini pia kijana wake huyo anafanya vitu vingi kwa usahihi vile ambavyo anamwelekeza anapokuwa mazoezini, ambapo huvihamishia uwanjani, jambo ambalo lina faida kwa timu yake. Kwa hiyo maanake ni mwanafunzi mzuri huyu. Kama ni mwanafunzi nasema kwamba ni mwanafunzi ambaye somo amelielewa ama kile mwalimu ambacho amekifundisha amekielewa, na hata unapokuja mtihani anajibu majibu sahihi au anajibu kulingana na vile ambavyo amefundishwa. Hivyo inakuwa ni rahisi sana kwake kuweza kufaulu mtihani. Ndivyo ilivyo kwa Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos wa Cedric Kaze ambaye amekiri na kuweka wazi kwamba ni mchezaji ambaye anaweza asionekane uwanjani, lakini na usijue kama yupo, ila utamuona tu pale ambapo muda utakuwa umefika yeye kuweza kuonekana, na lazima afanye tukio ambalo litawakumbusha watu kwamba oya jamani, Carlinhos yupo ndani. Kwa hiyo ni sifa ambazo amezitoa yeye mwenyewe bwana Cedric Kaze kuhusiana na mchezaji huyo, amzungumzia Carlos Fernandez. Nitoe big up kwa Obvious Mhande, ameandika maoni yake kuhusiana na kile ambacho tumekichapisha. Haya, big up kwa Bernard Desderas, lakini pia big up sana kwa Abasi Bekwa kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini big up kwa Catherine Magawa anasema kweli kabisa lazima tupate mfungaji wa kweli. Mwingine anasema kwamba swali ni kuwa atakuja au maneno kuhusiana na Heritier Makambo. Heritier Makambo taarifa zake ni kwamba mashabiki wameonyesha kumhitaji zaidi na safu ya ushambuliaji ya Yanga imeonekana kutokuwa na makali. Kwa hiyo taarifa hizi zinaripotiwa, tusubirie tuone muda utakapokuwa umewadia, basi tafikiri tafahamu mengi zaidi. Zaruna Mwanajimba, balozi na mwanafamilia wa Voice Kitaa TV anasema waje Saido na Makambo wafanye mambo. Bwana we, Saido na Makambo wafanye mambo. Zaruna Mwanajimba ni kama msanii hivi, ameandika kwa vina. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi ni Johnny Martin Realboy Ever, unaweza kunifuata kwenye Twitter na Instagram, itakuwa ni mpango mzima.
Wape salamu.